Tunafahamu kabisa mtu kama unataka kumsaidia umsaidie katika kitu anachokijua au ambacho amezoea kukifanya. Kwa hiyo hii ilikuwa inaendana kabisa vizuri kwamba wakulima, kwa hiyo tusaidie vipi kuhakikisha tunaboresha shughuli za kilimo, tuhame kutoka kwenye kilimo cha kujikimu twende kwenye kilimo biashara. Kama mlivyosikia kwenye hotuba, miundombinu ambayo imewekwa hapa pamoja na vifaa kama matrekta na vifaa vingine vya kusaidia kilimo kiwe rahisi. Vyote hivyo ni katika kumwezesha mkulima aweze kuongeza tija katika kilimo chake.
Nitoe pongezi kwa uongozi wa Barrick hasa kwa wazo mlokuwa nalo mwaka 2018 la kuanzisha vituo hivi, hiki cha Mondo na Mwendakulima. Wazo hili mlilipata mkaanzisha vituo hivi kwa lengo la kuisogelea jamii inayozunguka mgodi na kuthamini wananchi hawa. Mungu awabariki sana. Na nakiri kupokea vituo hivi pamoja na mali zake zote zilizomo ndani ya vituo hivi cha Mwendakulima na Mondo. Na leo hata trekta lilokabidhiwa leo linawaka. Wakulima, trekta letu linawaka. Hongereni sana wakulima, hongereni sana. Trekta linawaka. Nimetembelea kituo cha majengo ya kuhifadhia bidhaa na mali mazao ya kilimo, jengo zuri kabisa. Mashine ya kukamulia alizeti ili kuongeza thamani ya mazao ya alizeti. Mashine inafanya kazi vizuri kabisa. Nimetembelea mashine ya kukoboa mpunga ili kuongeza thamani zao la mpunga. Mashine inafanya kazi vizuri kabisa, na mchele ni mweupe, unanukia, unaweza kupika hata bila kuosha. Unapika tu, unatoka pale kwenye mashine, unapika tu, hauna michanga. Nimeshuhudia katika mashine ile, ile mashine inatoa uchafu, kama kuna mawe, mchanga ulipita kibahati mbaya, vitu vyote ambavyo havihitajiki kwenye mchele inachambua, inatoa, unabaki na wali wako tu mtamu. Halafu mchele ule unaokabolewa katika zile mashine ya Mwendakulima na hapa, ukitaka upike bokoboko ni wewe, pilau ni wewe, biriani ni wewe, ukitaka upike uji wa mchele ni wewe. Lakini pia mashine ile inatoa mpaka mchele mdogo mdogo ambao unaweza kupika vitumbua. Mmewakumbuka mpaka kina mama wajasiriamali. Hiyo haitoshi, nimeenda katika kituo cha kuanikia mazao mbalimbali. Leo nimejifunza kumbe hata bamia huwa inaanikwa, inapatikana na unga. Nimeona bamia inaanikwa, maembe yanaanikwa, viazi vinaanikwa, mboga za majani zinaanikwa ili kuongezea nini thamani mazao hayo yaweze kutunzika kwa muda mrefu. Lakini hiyo haitoshi, kituo hiki hapa Mondo ni kituo ambacho pia cha kufikishia mbolea kwa wakulima, mbolea ruzuku. Lakini hiyo haitoshi, tunayo mashine ya kukobolea mahindi, mashine ya kukobolea, tunaambiwa mahindi na nini, sio nyingine nimesahau, na jembe kwa ajili ya kulimia, trekta. Mashine yetu ya kukobolea mpunga ina uwezo wa kukoboa mpunga tani 50 kwa siku. Mashine ya kukamua mafuta ya alizeti ina uwezo wa kupata tani 5 kwa siku. Lakini bado tuna kituo hiki cha kuendeshea mafunzo kwa wakulima ambapo kinapatikana hapa na kule Mwendakulima. Tunawashukuru sana Barrick kwa uwekezaji huu, kwa kumjali mkulima. Asanteni sana. Lakini niwapongeze sana wanufaika wote wa vituo hivi, kaya 4648 ambazo zimenufaika na vituo hivi. Hongereni sana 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 sana. Masomo mlioyapata tunaamini yatakwenda kuleta tija zaidi na zaidi. Tumekwisha ona tija imekwisha anza kuonekana. Tulivyokuwa tukilima na kuvuna zamani, sasa hivi kimebadilika. Sio tena kilimo cha mazoea. Sasa hivi tunaenda kuvuna kwa tija. Kama ni mahindi tunavuna kwa tija, kama ni mpunga tunavuna kwa tija. Hongereni sana wanakikundi na wanachama vituo hivi. Lakini bado kuna AMCOS mbili zimejiunga, zimesajiliwa katika vituo hivi. Ni safari ndefu. Safari ya 2018 mpaka leo ni safari ndefu. Naomba niwaambie wananchi wa Kahama, leo hii Kwa kukabidhiwa miradi hii na vituo hivi viwili vya rasilimali ya kilimo, historia imeandikwa katika wilaya yetu ya Kahama na mkoa wetu wa Shinyanga kwa ujumla. Asanteni sana sana kwa historia hii mpya. Tunaposherehekea miaka 62 ya uhuru, tunapata vituo kama hivi. Hii ni historia.